Ndiyo, huenda athari za kiafya zitokanazo na kutotembea kwa miguu mara kwa mara zikaendelea kupungua kwa Watanzania mara baada ya ripoti mpya kuonyesha asilimia 92.6 ya Watanzania wanatumia miguu kama nyenzo kuu ya usafiri. Hiyo ni kumaanisha kuwa ni Watanzania 9 kati ya 10 hutumia miguu katika safari zao kuelekea katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Idadi hiyo imeongezeka kidogo kutoka asilimia 92 ya mwaka 2014-2015. Ripoti ya utafiti wa kufuatilia hali ya kaya Tanzania NPS ya mwaka 2020-2021 ambayo imetolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Januari 17 mwaka huu imebainisha hayo katika kipengele cha nyanja za usafiri wa Watanzania.
Ni hali ya maisha, nadhani kila mtu anapenda kuwahi katika shughuli zake na kuwahi katika mambo yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anapenda kuchelewa. Hivyo kama mtu anatumia usafiri kwa kutumia miguu, nadhani ni hali ya maisha inapelekea hivyo.
Kwa maoni yangu mimi naona swala watu wanatembea kwa miguu kwenda kwenye mizunguko yao haswa inakuwa sio mbali kazini kwake au mizunguko yake anayofanya karibu sana na maeneo ambayo biashara yake anayofanya. Ndio maana anatembea kwa miguu kwenda na kurudi.
Wakati idadi ya wanaotembea kwa miguu ikiongezeka kwa asilimia 0.6 kwa miaka 8 sasa, idadi ya wanaotumia usafiri wa baskeli imeshuka kutoka asilimia 2.5 mwaka 2014-2015 mpaka asilimia 1.1 mwaka 2020-2021. Hiyo inamaanisha kuwa Mtanzania mmoja tu kati ya 10 ndio hutumia baskeli kwa usafiri.
Mimi kwa upande wangu mara nyingi sana nakaa kwa tumbo, Tandale kwa tumbo, nikitoka zangu na basikeli yangu hivi, nakuja mdogo mdogo mpaka ofisini hapa. Na shughuli zangu hizi ndogo ndogo za kusambaza sambaza nyama natumia basikeli yangu hii. Yaani hii basikeli inaninufaisha kwa sababu inakuwa haina gharama kwanza. Haina kusema utaweka mafuta, panja tu shilingi 200. Na iwezi kupata panja mjini hapa, hamna miba. Kwa unaweza kutumia ndani ya mwezi mmoja, labda nimeenda kutengeneza service, labda nimetumia service labda shilingi 2000 tu.
Si watumiaji wa baskeli pekee waliopungua. Watanzania wanaotumia magari binafsi nao wamepungua hadi asilimia 0.6 mwaka 2020-2021, ambapo mwaka 2014-2015 walikuwa asilimia 0.8. Upungufu umeonekana pia kwa watumiaji wa usafiri wa umma kutoka asilimia 4.3 hadi asilimia 3.7, ingawa matumizi ya magari ya shule yani mabasi yameongezeka kutoka asilimia 0 mwaka 2014-2015 mpaka asilimia 1.5 mwaka 2020-2021. Ripoti hiyo imeendelea kuainisha kuwa matumizi ya pikipiki nayo yameshuka kwa asilimia 0.1 hadi 0.4, wakati Watanzania wanaotumia nyenzo nyingine za usafiri ikiwemo ndege wakiripotiwa kuwa asilimia 0.1. Wakati kutembea kukiongeza faida katika mwili, hasa kuimarisha afya na kumkinga mtu na magonjwa, jambo hilo lina athari hasi kiuchumi. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Dr. Isaac Safari ameiambia Nukta TV kuwa uchumi hautakuwa kwa kasi, kwani watu wengi wanatumia muda mwingi kutembea badala ya kuzalisha.
Maana yake ni kwamba watu wanatumia muda mrefu kutembea na si kuzalisha. Muda mrefu wanatumia kwenye kutembea kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, baada ya kwenda haraka na kutumia muda unaobakia kuzalisha mali. Hiyo ndio madhara yake katika uchumi, na kwa hiyo uchumi hautakwenda kwa haraka, hautakuwa kwa haraka, kwa sababu muda mwingi unapotea kwa vitu ambavyo havizalishi. Na mojawapo ndio hiyo kwamba unapotembea tu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, hauzalishi chochote pale, basi hiyo muda huo unapita na hakuna kinachopatikana.
Safari ameongeza kuwa hali hiyo inatokana na Tanzania kuwa na idadi kubwa ya watu katika maeneo ya vijijini ambako bado miundombinu ya kutumia magari binafsi au usafiri wa umma si rafiki. Hata hivyo, ameshauri kuwa kuongeza shughuli za uzalishaji pamoja na kubadili fikra kuwa kumiliki gari ni anasa vinaweza kusaidia kukua kiuchumi na kupunguza idadi ya watu wanaotumia miguu kama nyenzo ya usafiri.
Kilichopo ni hivi, unajua idadi kubwa ya Watanzania wako kijijini, na katika sura hiyo basi kipato chao huko kijijini nacho ni kidogo, hakiwezi kumudu kununua magari. Lakini jambo la pili ni kipato cha watu. Kipato chetu bado ni kidogo sana ukilinganisha na mahitaji ya vitu vya kisasa hivi, mfano magari na kadhalika, hakiwezi kumudu toshelezi kabisa kabisa.
Angalia shughuli zetu za kiuchumi. Shughuli kubwa za kiuchumi za kwetu ni shughuli ndogo ndogo sana. Kule kijijini ni swala la kushiba, ni swala la kupata chakula la kutosheleza na kadhalika, lakini kiwango cha kuongezeka juu ya hapo kimsingi hakuna, na sura hiyo kidogo inatokeza maeneo yote ya kijijini katika Tanzania.
Nukta TV,